Kwa nyakati ambazo ligi kuu zinaelekea ukingoni duniani kote, kwa maana ya huko barani Ulaya nyingi zikiwa zimemalizika, barani Afrika ikiwa zinaelekea ukingoni hivi, mabingwa tayari wameshaanza kujulikana kwenye mataifa tofauti tofauti. Pale Kongo tayari TP Mazembe wameshafahamika kuwa mabingwa, Young Africans kwa hapa Tanzania. Na hizi ni nyakati ambazo tetesi za usajili zinaendelea kushika kasi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu timu mbalimbali zinaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu tayari shirikisho la soka barani Afrika CAF wameshaanza kutoa zile kalenda zao za msimu kwamba inawezekana dirisha likatoka hapa au mpaka hapa kama kutakuwa mabadiliko. Kwa hiyo watu tayari wako mawindoni, na moja kati ya watu ambao ni mahiri mno kwenda kuchimba zile taarifa za masuala ya usajili ni mwandishi wa habari nguli kabisa ambaye mimi binafsi nimekuwa nikimfuatilia kwa miaka mingi sana. Huyu ni Mussa Kawambwa ambaye amehudumu kwenye vituo tofauti tofauti vya habari vikubwa nchini kwa nyakati tofauti tofauti. Alipita Ebony FM Iringa, baadaye akapita Sahara Media Group kwa maana ya pale RFA, Kiss FM na Star TV Mwanza. Baadaye akasogea Dar es Salaam, East Africa TV pale akahudumu, na kisha akaenda EFM. EFM pale kama ulishakusikia ile hisabati kugawanya kuzidisha, mwamba Mussa Kawambwa alipita pale pia, wakianza programu ile ya Sports Headquarters. Baadaye akaelekea Azam TV, jumba kubwa la habari, akahudumu pale Azam TV na upande wa radio UFM, na kisha baada ya hapo akaelekea Wasafi Media, Wasafi TV na Wasafi FM, na kisha akarejea tena Azam TV na UFM ambako mpaka sasa anahudumu. Na kitaaluma ni mwanahabari mbobevu. Kwa profile hiyo utakuwa umenielewa tunakwenda kuzungumza na mwanahabari wa aina gani. Maana yake huko kote alikuwa akiripoti na kuzungumza haya masuala ya usajili, kwa hiyo anayajua vizuri kabisa kabisa. Mussa Kawambwa, habari za wakati huu?
Safi, Oscar Nixon kwa ninayowataka.
Unaendeleaje?
Sasa tuko vizuri, nashukuru Mungu, tupo sawa sawa na weekend leo bwana. Weekend huwa tunaitumia kidogo kukaa na familia na at least unapata time ya kukaa na majirani na marafiki, kwa sababu unajua kazi yetu muda mwingi tunakuwa kazini. Unaweza ukaingia asubuhi ama alfajiri ukatoka usiku, kutokana tu na timetable jinsi inavyokuwa.
Mambo ya usajili bwana yamekuwa mengi sana. Kwa sasa Tanzania majina mawili yanatajwa zaidi. Kuna mwamba Augustine Okrah ambaye huyu hata Ahmed ukimuuliza anasema anapiga mashuti huyo. Lakini vile vile anatajwa nyota mwingine kutoka Kenya kwamba yuko mjini hapa. Tuanzie hapo kwanza. Hizi taarifa za hawa miamba wawili umezipata na pengine wanahusishwa kwenda klabu gani?
Yeah, kwa Augustine Okrah kwa kiasi kikubwa sana amehusishwa kwenda Simba. Ukijaribu kuangalia taarifa kutoka kule Ghana, kina Nuh Adams na wengineo, wanasema timu pekee ambayo imeonyesha kwamba ina formal bid ni Simba. So ukitazama kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa na Simba, ila kwa klabu zetu za Tanzania namna zilivyo, akihusishwa mchezaji mmoja basi moja kwa moja unaona na zile timu nyingine nazo zinakuwa zinaingia hapo. Lakini nadhani labda pia ni duniani kote, interest inaanzia kwa mchezaji mmoja, I mean kwa timu moja, alafu inasambaa kwa timu nyingine. Okrah ni mchezaji mzuri. Okrah ni mchezaji mzuri sana. Ahmed hajakosea anaposema anapiga sana mashuti. Ukiona mchezaji ambaye anaweza kupiga shuti kwenye mpira ambao umetulia, labda free kick ya mita 30 au 40, alafu anapiga, huyo kweli ana uwezo. Na yuko comfortable, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, anapiga mashuti kwenye miguu yote, anajua kudribble. Ni wachezaji wachache sana kwenye ligi yetu hapa ambao wanaweza kudribble mpira, lakini anaweza kudribble tena kwa kasi zaidi na anajua kupiga pasi. Ni mchezaji ambaye amekamilika. Kwa hiyo haishangazi kuona Simba wamekuwa karibu sana kumfuatilia mchezaji huyu. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata ile maji ya mdimu, kuna watu wamepeleka dola 200,000 kwa mchezaji na dola 200,000 kwa klabu. Wanataka kupindua ile meza kwa Justin Okrah.
Ya Okrah.
Kwa hiyo 200,000 mchezaji, 200,000 klabu. Kwa hiyo kama vile kidogo itakuwa shaken, lakini kwa bahati mbaya sana wakaambiwa kwamba done deal, deal done. Huyu mchezaji alishasaini mkataba kwenda Simba. Kwa hiyo vurugu vurugu hizi zipo. Watu walipishana, mmoja alipanda ndege, wakati huyu anarudi mwenzake akaenda kule, akaambiwa tushanua sisi.
Say. Si hatari sana. Na Mwendwa naye anazungumzwa sana na picha zimeonekana kwamba tayari ameshaingia nchini.
Ishu ya Mwenda, subiri hapa nikuonyeshe, kwa sababu wanasema mwandishi wa habari inabidi awe pia na mifano halisi. Ishu ya Mwenda ilianzia hapa. Kama kamera yetu inaweza ikasogea hapa kidogo ili iweze kupata.
Bwana sogea bwana upate hii.
Sasa
Umeipata bwana?
huyu ni wakala wa Mwenda. Niambia Edgar, yes bro, mambo? Akaniambia poa. Nikamwambia nipe taarifa za usajili, akasema Harrison Mwenda to Simba ni deal done.
Bwana, hiyo umeipata vizuri? Naomba uipate vizuri pia.
Na mimi jana nikamuuliza baada ya kusikia tetesi kwamba mambo yameharibika, nikamwambia hivi Simba imekuwa Singida Big Star? Sijui unanielewa kwamba mchezaji huyu ambaye yeye amesema ni done deal anaelekea Simba, ameshuka naye airport, lakini hapa hapa tayari kuna tetesi kwamba anaelekea Singida Big Stars. Ndio maana nikamuuliza Simba siku hizi imekuwa Singida Big Stars. Kwa hiyo kuna kama vile confusion fulani ambayo inaendelea, na sishangai wala hata simlaumu Edgar. Mawakala siku zote wamekuwa wajanja wajanja, wanarushia chambo hivi, ukijichanganya unashangaa tu dau linapanda kutokana na interest. Mchezaji akihusishwa na Simba tayari thamani yake imepanda. Mchezaji akihusishwa na Yanga thamani yake inapanda. Unanielewa? Hizi ni big teams. Tofauti akihusishwa na hizi timu nyingine hizi ndogo ndogo. Ndio maana unaona kwa mfano nakupa hii, najua hii huna. Anuari Jabiri yule mchezaji wa Dodoma Jiji ni mali ya Kagera Sugar. Hii mpya kabisa, unaelewa? Lakini upupu wa moto, unaona hajahusishwa kwenda sehemu nyingi nyingi nyingi.
Maana huo upupu wa moto.
Ilikuwa ni Kagera, timu moja nayo inaonyesha interest, lakini strong candidate alikuwa ni Kagera. Kimya kimya, lakini imagine leo Anuari alikuwa anatakiwa na Simba, alikuwa anatakiwa na Yanga. Labda hata Kagera wangemnunua kwa fedha nyingi zaidi au wangemkosa.
Hao wangejitoa.
Au angejitoa, unanielewa? Kwa hiyo kwa Mwenda najua wakala anakuwa kidogo anachezesha, ila bado hafu Msimbazi hafu Singida. Afu kuna kama kabiashara anataka kufanyika ka slave trade, unakajua kale ka triangle slave trade kale.
Triangle.
Ehe, triangle ile slave trade kwamba Habibu Kiombo mchezaji ambaye ameenda Singida anahusishwa kwenda Simba. Mwendwa mchezaji ambaye anahusishwa kwenda Simba inasemekana yuko Singida. Sasa hapa ili kukamilisha ile triangle slave trade kuna mchezaji mmoja hapa inabidi awepo ili tukamilishe ile chambo.
Chambo. Na Kawambwa, unadhani kama Simba ikifanikiwa kuwapata hawa wachezaji wawili, kwa mfano Mwendo anatajwa kuwa ni mshambuliaji mzuri, na kwa msimu huu Simba magoli imekuwa kama bidhaa adimu hivi kwenye timu yao kutokana na safu ya ushambuliaji kama imeyumba. Kuongezeka kwa Moses Phiri na kama watampata huyu, inaweza kuwa wameanza kutibu ugonjwa ambao wameupata kwa msimu huu unaomalizika.
Mwendwa ni winga, si mshambuliaji. Mwenda ni kama Bernard Morrison hivi, yani ni winga. Kwa hiyo ni kujaribu kutafuta nafasi ya kumziba pale Morrison alipopaacha. Tunafahamu wote sasa hivi ukiangalia mtandaoni kinachoendelea, almost done deal ama 99% Morrison atarudi kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaona kuna kesi ya release letter hii, sijui hii barua imetapakaa sana mpaka akanikumbusha wimbo wa Daz Nundaz yule. Barua kipindi hicho wimbo litamba sana, au wimbo wa Bushoke, leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wangu wa zamani. Naona Morrison naye anataka barua. Lakini hebu turudi kwa mchezaji huyu Mwendwa Okra. For me Okra all day long.
Okra ni mashine zaidi.
Okra ni mashine. Mwendwa ni mchezaji ambaye alikuwa vizuri sana alipokuwa Kariobangi Sharks. Cheza vizuri sana. Katoka hapo kaenda kule Kabwe Warriors, naona kidogo kiwango kimeshuka. Tofauti na Justin Okra. Unajua, I mean Augustine Okra. Okra ni mchezaji ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana kwa mara ya kwanza of course, lakini kuitwa tu kupata ile national team call up Ghana tunazungumzia, sio kitu kidogo. Na kuwa mchezaji bora wa Ghana misimu miwili, unakuwa unafunga magoli, unatokea katika wings afu unakuwa una top scorer, sio kitu kidogo. Anakuonyesha kwamba ana kitu fulani, na kwangu mimi ni mkomavu zaidi, yani kwenye international games anaweza kuwasaidia zaidi Simba kuliko Mwenda. Ndio maana unaona hata interest ya Simba kuhusiana na Mwenda kama vile wanaikataa. Lakini muulize Ahmed, muulize Barbara, muulize yote kuhusiana na Augustine Okra, hawaikatai sana. Ehe, lakini Mwendwa direct wanamkataa.
Utasikia wanamuelezea.
Wanasema sisi huyu mchezaji hatumtaki, sijui nini na nini, kwa sababu Simba kasha set standard. Yaani kuna stage ambayo amefika, kuna mchezaji akihusishwa na Simba kama vile Piri unasema yes. Umeelewa? Sijui Teddy Akumu unasema yes. Manzoki unasema yes.
Yaani kuna wachezaji ambao wakihusishwa husishwa hivi na Simba unasema hawa wanakwenda kuwasaidia Simba moja kwa moja. Lakini kuna wachezaji sasa hivi unaambiwa, nakumbuka tetesi ya kwanza msimu huu ambayo ilitoka mapema kabisa ilikuwa ni Simba kuhusishwa na Nasoro Kapama, mchezaji wa Kagera Sugar. Wengi walikataa, mashabiki hapa na tuna Kennedy Juma pale, Kapama wa nini, kafanya kitu gani, unaelewa kwa nini? Lakini ni rahisi kuona kwamba beki kaliba kama Bakari Nondo mfano, umeelewa, mabeki wa kaliba hiyo, Abdul Majid Mangalo, unaona.
Kama Abdulmajid Mangalo.
Lakini bado pia yani kuna standard ambayo Simba ameiweka. Wao wameagwa, wao ni starter kwenye timu nyingi za hapa bado za ligi kuu, lakini wao wamepewa mkono wa kwaheri. Taarifa zinasema Joash Onyango ameongeza mkataba wa miaka 2 kwa sababu ameona bado kuna kitu anaweza kuofa. Enoch Inonga wala hata usimmention, ni mchezaji ambaye ni star. Yani ukizungumzia wachezaji bora watatu wa msimu huu ndani ya Simba, Enoch Inonga yuko pale.
Na pengine Kawambwa, kuna nyingine unazo, maanake hizo ni zile ambazo sasa hata sisi wenyewe tumezisikia. Kuna tetesi nyingine unazo ndugu yangu hapo, walau tupe upupu ukiwa bado wa moto wa moto.
Nilisema hii nitaiweka, lakini kwa heshima ya Mpenja TV, Baraka Hudson Mpenja rafiki yangu sana, mfanyakazi mwenzangu, lakini pia ni rafiki yangu sana, Chuma, unajua tunamuita ya Chuma. Na kwa heshima yako mdogo wangu, subiri nikuonyeshe hii kitu. Hii sio semi, mimi nakuonyesha kwanza alafu kamera yenyewe itaongea.
Hapo bwana, option ya kwanza ya Moses Phiri, Moses Phiri tena. Upande wa huko kuna Frank Mbela, si ndio eh? Huyu bwana na yeye kutoka Asante Kotoko. Alafu kuna Sesa Manzoki kutoka Vipers.
Cesar Manzoki amehusishwa sana, nadhani wote ni mashahidi. Sasa kwenye hiyo ni kwenye upande wa striker options.
Attacking kwa washambuliaji.
Attacking midfielders wanahusishwa, kuna Victoria Adebayo ambao ameshakiri Simba wamemkosa. Morela Isila amekataa, lakini tetesi zilikuwa hivyo, ambaye amejiunga huko kwenye klabu nyingine. Stephane Aziz Ki tunajua saga yake ambayo inaendelea. Alassane Diarra naye pia ametajwa sana, mchezaji huyu kutoka Red Arrows ya kule Zambia. Lakini kuja kwenye defensive midfielders kuna Lamin Kamara, kuna mchezaji hapa anaitwa Martin Zemba Ikong, lakini pia kuna Alwin Tera. Kwenye central defenders yupo Solomon Sakala, Karof Bakua na Suleiman Sakande. Kwa hiyo hizi ni tetesi. Hizi ni tetesi.
Maji ya mdini.
Kwa sababu umeniuliza ambazo zipo nyingine, nikasema nikupatie hii bwana.
Na Kawambwa jana bwana Mbeya kule, MpenjaTV iko kule Mbeya.
Ndio.
Jane Kisha alikuwa anazungumza na engineer. Engineer bwana akawa kama anatangaza.
Anajiita Engineer Hersi Azizi Ki.
Huyu Azizi Ki Yanga kama watakuwa kweli wamempata. Unaiona Yanga ya namna gani kwenda kwenye michuano ya kimataifa?
Azizi Ki ni mchezaji mzuri, na ukitazama Young Africans msimu huu ambao unamalizika hawakufanya vizuri, walitoka kwenye hizi raundi za kwanza. Kikubwa ni walikosa ile pre-season ambayo ni nzuri kabisa, lakini pia wachezaji hawakuwa katika ile level ambayo walikuwa wanahitaji. Azizi Ki ni starter. Azizi Ki ni kwenye first 11, ni mchezaji ambaye anaingia direct kwenye vikosi karibia vyote vya nchi hii. Kwa kile alichokionyesha ndani ya ASEC Mimosas na misingi mizuri ambayo Azizi Ki ameipata kutoka kwenye klabu yake mama ile kule Hispania, kama sikosei, Rayo Vallecano. Kwa hiyo ukijaribu kutazama, huyu ni mchezaji mzuri sana. Wachezaji wengi wanatumia mguu wa kushoto. Ukimkuta anaujua, anaujua. Ukimkuta wa ovyo ni wa ovyo, lakini ukimkuta anaujua, ujue kabisa anaujua. Azizi Ki ni magical, yani ni mchezaji ambaye ana touch moja nzuri sana. Labda Rally Bwalya ambaye ameondoka sasa hivi kuelekea Mazulu akitokea klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna addition kubwa Yanga wanakwenda kuipata. Kwa miaka mingi ukijaribu kutazama, Yanga wanatafuta namba 10 pasei. Kuna mjadala ambao unaendelea, Feisal Salum sio namba 10, wengine wanamuona kama Feisal Salum ni namba 8 zaidi. Ni mchezaji ambaye ndio maana hata ukiangalia hastiki kucheza kama namba 10 mara nyingi, unakuta anakuja nyuma na kaba, kuna pasi anaipokea kabisa kutoka kwa Dickson Job chini kama deep lying midfielder. Kwa hiyo unahitaji namba 10 ambaye kama umeona Saido Ntibazonkiza alikuwa akicheza namba 10, alikuwa anacheza vizuri sana kwa sababu Saido ana hiyo akili ya kucheza namba 10. Sasa Azizi Ki, kitu ambacho anawazidi wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga ni jicho la goli, passing option, anajua sana kupiga pasi.
Lakini pia anakupa varieties, anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama namba 10, inategemea. Kwa mfano kucheza formation ya 4-3-3, hasa alikuwa akicheza hivyo, anatokea upande wa kulia ili akiweza kucut inside ya aweze kucurve. Akicheza kama namba 10, Konate alikuwa mbele, yeye anacheza nyuma yake hapo. Umenielewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, hata namba zake safari hii zimeonekana kabisa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kuifunga Simba Taifa na kule Benin kwenye uwanja wao ambao walichezea kama wakiwa nyumbani, kuifunga RS Berkane, USGN, umeelewa? Kufunga hizi timu zote sio kitu kidogo, inahitaji uelewa wa hali ya juu, kwa sababu unakutana na central defenders, unakutana na left backs ambazo ni nzuri, I mean, right back na left back ambao ni wazuri, ili uweze kuwapenya, ina maana huyu ni mchezaji mzuri sana. So Azizi Ki kama Yanga wamekamilisha kama ripoti zinavyosema, ni mchezaji mzuri. Kusingekuwa kuna makelele yote haya kama ingekuwa sio mchezaji mzuri.
Na unaiona Yanga ikienda kufanya makubwa kimataifa.
Ya, watavuka pale ambapo walipoishia msimu uliopita. Kwenye makubwa inategemea na target zao, sababu target ya Yanga ni kucheza group stage. Kama watajipanga vizuri na waona wakicheza robo finali.
Shukrani sana Musa.
Asante sana.
Imekuwa nzuri ya kipekee na superb zaidi kukutana na kuzungumza na Mussa Kawambwa, mtangazaji bora hodari na nguli kabisa wa habari za michezo nchini Tanzania. Mpenja TV inapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji kuweza kupata ulinzi binafsi maarufu zaidi kama bodyguard, ama kwenye safari ama ofisini kwako, waone, na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Lokago, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo ama kutokea kule nchini China na kuja Tanzania. Kwa hiyo kama unahitaji kusafirisha mzigo wako ufike kwa wakati na kwa usalama, waone Mapembe Lokago. Tunao vile vile Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mabati, nondo, tiles, misumari. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Na kizuri kutoka kwao, wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupatia mzigo wako na usafiri bure kwa Dar es Salaam na nje pia ya Dar es Salaam. Vile vile tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, raba kali, vile vya ofisini. Wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na Big Bonny Shell. Vile vile tunao ndugu zetu Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima, sehemu tofauti tofauti. Ukienda Vunja Bei basi unapata hizo huduma na nyingine tofauti tofauti. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mipesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Galvas John na hii ni Mpenja TV. Leo tumezungumza michezo tukiwa na Mussa Kawambwa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.